Tunaweza tusijae, lakini kama unavyojua Tanzania sisi wengi wanataka waangalie mechi fulani, labda itakuwa ina ugumu wa kiasi fulani ndio waje. Wengi wanajua hii mechi itakuwa rahisi.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Niko na mashabiki ama shabiki mmojawapo wa Simba anaitwa Kinyago Tabata. Niko naye hapa kuzungumza naye machache. Ni mapema sana lakini amekuja hapa tayari kwa ajili ya kuanza kushuhudia hatua moja hadi hatua nyingine kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Petro Atletico de Rwanda. Braza Kinyago wa Tabata, habari ya uzima?
Safi kaka, mambo vipi?
Mimi niko poa. Ndugu yangu, mapema mchezo ni saa 10.
Nashukuru Mungu.
Wewe umefika hapa saa 5, saa 6 kasoro. Hamasa gani imekuvuta kufika mapema wakati mchezo bado bado kidogo?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Juma Yusuf Masasi, maarufu Kinyago Tabata, mzee wa ubaya ubwela season 2. Mimi nimefika hapa majira ya saa 2 kasoro.
Okay.
Nia na mazumuni, mimi ni mwanamasa wa Simba Sports. Siwezi nikaja hapa saa 9 au saa 10 kasoro kama mashabiki wengine. Kwa hiyo mimi lazima nifike mapema nije niwaite wana Simba.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kwa sababu ya kuzungumza na media kama hizi, sio kwamba nimekuja na kuondoka, hapana, nipo mpaka muda wa mechi. Kwa hiyo nahamasisha, tumeshafanya hamasa takriban wiki nzima, lakini pia nimewahi leo kuja kuwaita mashabiki kwamba waje mapema, mimi Kinyago Tabata nishawasili. Leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya mtoko. Kwa hiyo mtoko wetu leo ni Benjamin Mkapa. Watu waje kwa wingi, waje wa support Simba wao. Tunahitaji kufika kwa wingi mapema tuweze kufika Benjamin Mkapa na tuingie kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu mechi ya leo watu wengi wanajua ni saa 2, saa 1. Niwaambie wana Simba, mechi ya leo ni saa 10. Natakiwa tuwahi kufika hapa hadi majira ya saa 7:30, saa 8 wote tuwe Benjamin Mkapa. Wachezaji inabidi waje watukute sisi tupo. Sio wao wanakuwa wameshaingia, wameshaanza kucheza, mashabiki wanaanza kuingia pincha pili au dakika ya 15, inakuwa sio vizuri. Natakiwa tuwepo watukute, tuingie, wanavyoingia tuwapigie makofi, tusimame wote tuwapigie makofi, wajue kabisa mashabiki tupo na tupo kwa ajili yao na tumekuja kuhamasishana sisi wenyewe kwa sisi, tuje kuwasupport wao. Kwa hiyo wachezaji wana kazi kubwa ya kufanya hivi leo, na sisi tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunashangilia vizuri, lakini sio kuharibu miundombinu ya uwanja.
Kinyago, tuzungumze kwenye masuala, mmekuwa na utaratibu mashabiki wa Simba kimataifa, hata mechi ambazo zina nguvu kubwa, mmekuwa na utaratibu wa kujaza uwanja. Picha ya haraka haraka ambayo unaipata kwa sasa hivi, una uhakika kwa Mkapa patajaa?
Tunaweza tusijae, lakini kama unavyojua Tanzania sisi wengi wanataka waangalie mechi fulani, labda itakuwa ina ugumu wa kiasi fulani ndio waje. Wengi wanajua hii mechi itakuwa rahisi.
Wapime kwanza
Watu wanataka wapime kwanza. Wengi wanajua hii mechi itakuwa rahisi, lakini niwaambie wana Simba, hii mechi sio rahisi. Ni mechi ngumu kabisa ambayo ilikuwa inatuhitaji mashabiki kwa asilimia kubwa. Kwanza haikutakiwa sisi tufanye hamasa kama hizi, tuzunguke sana, tuanikizane. Takiwa kila mtu, kwa sababu najua ni shabiki wa Simba, nimependa mpira, tuhamasike kukata tiketi, tusishambulie kama tunavyoshambulia kipindi chote. Tuwaga tuna tiketi waga zinaisha haraka sana, kama za mzunguko waga zinawahi sana kuisha, lakini nashangaa hivi leo hadi saa hizi sold out bado haijafikia. Ina maana watu bado wanasikiliziana sikiliziana. Niombe wana Simba, kama umependa kitu ukipende kutoka moyoni. Kama umeamua uwe Simba Sports, nunua jezi, nunua tiketi kama hivi haraka iwezekanavyo. Na kama unashindwa kununua jezi walau tatu, nunua hata moja au mbili. Na ukiitwa uitika wito, umeambia jamani tarehe fulani tuna mechi, isupport. Una support vipi? Unakata tiketi. Sisi tunaangalia kwenye ununuaji wa tiketi, tunajua kweli mashabiki wameitikia. Kwa hiyo wao wanaopenda kusuasua wanasubiri labda mechi muhimu. Mechi zote ni muhimu. Tukifungwa hapa leo, bahati mbaya tukafungwa, wewe uko mtaani, sisi tunaamini wewe ndio umetufunga. Mimi Kinyago nasema kama mechi inachezwa hapa Benjamin Mkapa, sisi tumepoteza, na wewe uko zako Tabata Kimanga, sijui uko zako Msongola, umo kwenye kibanda umiza, unalalamika kama tumepoteza, wewe ndio umepoteza, wewe ndio chanzo. Kwa hiyo sisi tuangalia mchawi ni yeye aliyekuwa nyumbani.
ambaye hajafika. Okay.
Sisi ndio.
Na natamani pia nifahamu kuna pressure kwa kiasi gani hasa kwa wapinzani wenu, rafiki zenu, majirani zenu Young Africans ambao jana Zanzibar walipata ushindi. Unajua nyie mnaendana, mwenzenu akipoteza raha inakuwepo kwa upande wenu, lakini jana akapata matokeo. Pressure ikoje kwa upande wa Simba hasa kwenda kuliwakilisha taifa katika mchezo wa leo?
Ya pressure ipo. Kwa nini pressure ipo? Sisi Simba na Yanga ni watani wa jadi. Wao jana tulikuwa tunaombea njaa wapoteze na wakashinda, japo kwa kinagaubaga. Jana ilikuwa ni sare, lakini mcheza kwao utunzwa kwa 100% na kweli katunzwa kama tulivyoona. Kwa hiyo wao wamemaliza ya kwao jana, wanaangalia sisi leo. Ndio maana jana wengi walikuwa wanatamani hata wapige mbizi, yani waogelee kuja huku waweze kuwahi mchezo wa leo. Na hivi ninavyokuambia hivi sasa wengi wako njiani wanarudi waje wawahi kuangalia mchezo huu wa leo. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, huu mchezo kwetu ni muhimu, na wachezaji pia niwaambie kupitia media hii kwamba wakacheze kweli kweli. Sisi tuna pressure ipo, tunatakiwa sisi tucheze vizuri, tushinde magoli kuanzia mawili na kuendelea, ili kusudi wao watuheshimu. Wao sio wameshinda goli moja na sio kushinda tu, itakiwa jana wasale wakabebwa, lakini sisi natakiwa tucheze, tuonyeshe kabisa kwamba sisi Benjamin Mkapa tunaitumiaje, na inatakiwa tufanye vizuri kweli kweli. Wapinzani wetu wa Simba Sports jana wamesale. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tushinde magoli kuanzia mawili au matatu na kuendelea, ili kusudi tuwe juu, tuongoze kundi. Na sisi Simba tukishaongoza kundi, hayupo wa kutushusha. Yule si amesha sare. Sisi tunachukua alama tatu leo, tunaenda ugenini tunachukua alama tatu. Atakayekuja wote Benjamin Mkapa hatumwachi, lazima tuchukue alama tatu. Kwa hiyo tunahitaji tufanye vizuri, tunahitaji tufike mbali kwenye group letu. Ni hayo tu Kinyago Tabata. Mimi kikubwa naomba wana Simba tushangilie, tuisupport Simba yetu. Na pia goli likipatikana, kama wewe upo kwenye basi hiyo ya mkoani, hiyo kwenye dada, tunaomba usimame upige makofi. Dereva piga honi kwa sababu ya Simba Sports. Simba Sports ipo kiinchi, haipo kiklabu. Asante sana, naomba wana Simba tuje kwa wingi, muda ndo huu, tuje support Simba yetu na tuiombee dua Simba yetu iweze kufanya vizuri na ifike mbali katika malengo yetu ambayo tumejipangia.
Bana, kila lenye heri.
Asante sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Nchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.